Wito wa amani umetolewa na wanabodaboda wa Kilgoris wakiongozwa na balozi wa amani Ole Kaputa. Wametoa changamoto kwa Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuwataka kuwa kielelezo cha amani kufuatia maandamano ambayo yamekuwa yakisababisha vifo na uharibifu wa mali. Wameshtumu wahuni waliovamia biashara na kuvuruga amani mjini Nairobi na Kisumu.
Hakuna mtu anafaa kupoteza maisha yake kwa hii country, kwa hii nchi, kwa sababu imekuwa ni kama pattern ya kwamba ni lazima watu wakufe kadhaa ndio watu wakae chini wasikizane. It is very wrong, na tujue hao watoto ambao tunapoteza ni mandugu za watu, ni mama za watu. Unakuta kwa streets watu wamepigwa risasi. Tunajua ukivunja sheria kweli kuna sheria na lazima ifuatwe, lakini wacha sisi kama viongozi ambao Mungu ameinua tukue considerate ya kwamba hata hao watu ambao wanakufa ni watoto wa watu. Let us consider them, kwa sababu hata hii nchi ikiungua, wanasiasa wanachukua watoto wao, watu wenye nguvu wanawaficha, lakini wetu wako kwa streets.
Mara nyingi tunakuja tunatumia wanabodaboda ambaye ni wanabiashara ambao wako na watoto, ambaye ni watu ambaye Mungu amewabariki, lakini tunahakikisha ya kwamba wakati huo tunawapea ile kitu kidogo ndio watumike, na ukishachukua kiti hao wanabodaboda hawafaidiki tena, hata hawawekwi mahali ambayo wanafaa kuwekwa. Watu wanakuja wanawaambia wanabodaboda ati oh, tukichukua kiti tutawaconsider, na hakuna mnawaconsider wakati huo wa kuwapea 100.
Sisi tunaomba tuumize vijana tusitumike, juu hao wanasiasa ni wale wale tu. Hao watu hata ukiwafanyia nini, sisi tuliwakampenia na unakuta hata tukusaidika kwa hii jambo. Ni ile shilingi 500 ile 300 tuliweza kutumika kupewa. Hiyo ndio ile jambo ningeambia vijana tusitumike.
Sisi tulipiga kura tukapata mshindi na tunataka amani Kenya. Tunataka tuendelee tufanye biashara na hatutaki kupoteza mali na maisha. So sisi hatuko katika mrengo huo. Sisi tunahitaji Kenya moja ambao tumeshikana ili tuweze kuendelea mbele.
Dakika 25 zimekatika baada ya saa 10 alasiri. Kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha taarifa za Mbiu Wikendi. Mimi ni Suleiman.